Habari yako Mtanzania mwenzangu, imani yangu ni mzima wa afya na karibia nami kwenye Thinkers Update, na naamini kabisa wewe ni miongoni mwa wanafamilia wa Thinkers TV. Sasa leo nilikuwa napitia kwenye website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi naye kuweza kufuatilia utaratibu kadhaa ambao unatumika kwa kila Mtanzania kufahamu ama kupata ile elimu ya mpiga kura, na nikasema kuna wanafamilia ambao inabidi tuweze kuwafahamisha kile ambacho kinaendelea, na nitakwambia juu ya swala zima kuhusu elimu ya mpiga kura, lakini pia bado nitakufahamisha juu ya kupiga kura, ni nani ambaye anatakikana kupiga kura, vigezo, ili tuweze kukumbushana tarehe 28 mwezi wa 10 uwe ni miongoni mwa watu wa kwanza ambao watadamka kwenda kupiga kura siku ya Jumatano. Lakini nianze kukufahamisha takriban vituo 80,115 ambavyo tayari vimetengwa kwa ajili ya kupiga kura tarehe 28, lakini pia vile vile waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu ni takriban wa Tanzania milioni 29,188,347 ambao wana vigezo na wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Na majimbo ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania na tayari pia kuna wabunge ambao wanagombea ni takriban majimbo 390, na idadi ya kata kwa maana zimeshikiliwa na madiwani ambao wanagombea kwenye kata hizo ni takriban kata 5350, na tunafahamu tayari marais wa vyama tofauti tofauti wanaendelea na kampeni kwa ajili ya kuhakikisha tarehe 28 kwa kila mmoja na sera zake atakwenda kuchaguliwa. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, elimu ya mpiga kura leo hii nikufahamishe, elimu ya mpiga kura ni elimu ambayo hutolewa kwa wananchi wote kwa lengo la kuwezesha pia kuelewa kuhusu sheria, kanuni, taratibu za mchakato mzima wa uchaguzi, wajibu wao na umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Na ni elimu ambayo haigusi hisia wala ubaguzi wala itikadi za kisiasa. Ni elimu ambayo inapaswa kila Mtanzania aweze kuifahamu. Na elimu hii ya mpiga kura pia inalenga kuhamasisha wananchi kutumia haki yao ya katiba katika kujitokeza na kushiriki kuchagua viongozi wao watakaowaongoza ili kuweza kujenga demokrasia na utawala bora hapa nchini. Lakini pia bado nikufahamisha kwamba dhana hii ya elimu ya mpiga kura inahusu pia usambazaji wa taarifa, vielelezo na vipindi mbalimbali katika vyombo vya habari, kama hivi ambavyo sisi Thinkers tumeamua kukusogezea karibu taarifa hii wewe mwanafamilia wa Thinkers, ambavyo vinalenga pia kuwaelimisha wananchi juu ya mchakato wa uchaguzi. Mchakato huu pia unahusisha uandikishaji wa wapiga kura, ugawaji wa majimbo, uwekaji wazi daftari la kudumu la mpiga kura, kampeni, uratibu wa kupiga kura na vituo vya kupiga kura pia. Lakini pia bado elimu ya mpiga kura hutolewa kuhakikisha kuwa wapiga kura wanahamasika na wanakuwa tayari kwa hiari yao wenyewe na kuweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na elimu hii ya mpiga kura. Sasa unaweza ukajiuliza umuhimu wa elimu hii ya mpiga kura kwako ambaye unatazama na kutufuatilia sisi Thinkers TV. Elimu ya mpiga kura ni nyenzo ya kielelezo muhimu katika kumwezesha pia kila mwananchi kuelewa kanuni za mchakato wa uchaguzi na nafasi yake pia katika kupiga kura. Lakini elimu hii pia huwajengea ufahamu na uelewa wananchi kuhusu haki na wajibu wao kushiriki katika mchakato wa uchaguzi wakiwa na taarifa kamili na sahihi juu ya michakato yote ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Lakini pia bado tufahamu ya kwamba mamlaka ya tume kutoa elimu ya mpiga kura haswa, na hii hufuatiliwa kisheria ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 kifungu cha 4C kimeipa Tume ya Taifa ya Uchaguzi mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia taasisi ama asasi watu wanaotaka kutoa elimu ya mpiga kura. Kutokana pia na matakwa ya sheria yanayotajwa hapo juu, tume kutoa elimu ya mpiga kura pia kwa kushirikiana na asasi za kiraia katika kutoa elimu hii ya mpiga kura. Sasa inaonyesha kiasi gani ya kwamba kila Mtanzania anapaswa kupata hii elimu ya mpiga kura kwa hakikisho tarehe 28 anafahamu vile vigezo muhimu ambavyo vinahitajika kuhakikisha anakwenda kupiga kura pasi na kuwa na mgagaziko wowote. Sasa hebu tuangazie sasa na nikufahamishe kuhusiana na kupiga kura. Ibara ya 5 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa haki kila raia aliyetimiza umri wa miaka 18 kupiga kura kwa mujibu wa vifungu cha 13 kifungu cha kwanza, 13 cha pili na kifungu cha 35C, bila kusahau kifungu cha 61 ibara ya 3A na 63 mabano kifungu cha kwanza. Lakini hivi vyote vifungu vya sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 343 pamoja na kifungu cha 38(1) cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, madiwani na sura ya 292. Ili mtu aweze kupiga kura anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Zinaelezea hii. Ukiingia kwenye website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC utaweza kuvikuta hivi kiundani zaidi, lakini nimekusogezea karibu uweze kufahamu kwa wewe ambaye muda wako ni finyu kwenye kuhakikisha unafanya mambo mengine zaidi. Sasa kwenye sura ya 292, ili mtu aweze kupiga kura anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, awe amejiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Sifa ya pili, awe ana kadi ya mpiga kura iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sifa ya tatu, awe katika kituo alichojiandikisha kupiga kura. Kati ya hizo sifa tatu, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi pia inamruhusu mtu kupiga kura kwa kufuata utaratibu ufuatao. Mpiga kura anatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupiga kura anachojiandikisha akiwa na kadi yake ya kupiga kura. Lakini kitu cha pili, mpiga kura anatakiwa kupanga mstari akiwa kituo cha kupiga kura na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura pia anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Lakini jambo jingine la msingi na la kuzingatia wewe Mtanzania ambao unasikiliza na kutazama Thinkers TV, baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani aweze kufuatilia ama kusubiria matokeo ambayo yatakwenda kutolewa. Lakini pia vile vile kama kuna utaratibu wowote ambao labda haukuridhishwa nao kwenye kituo cha kupiga kura, kuna taratibu za kuchukua pale pale na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuuliza maswali kama kuna kitu ambacho haujakielewa siku ya kupiga kura. Kwa hiyo jambo la msingi na la muhimu la kuzingatia ni hivyo, wewe Mtanzania ambaye unajiandaa kuhakikisha tarehe 28 unadamka kwenda kupiga kura. Katika siku hizi ambazo zimebaki, kupitia Thinkers TV tutazidi kuku update kuhusiana na taarifa zozote ambazo zinatoka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kuhakikisha tunakufikishia wewe Mtanzania ambaye unakuwa karibu nasi masaa 24. Nikusihi kuchukua uamuzi raia afaidike na si kuchukua uamuzi raia ateseke. Inabidi tuende tukapige kura kumchagua kiongozi ambaye ataacha alama na kuondoa lawama kwa miaka 5. Langu jina ni Ali Kashmiri, pasi na shaka upendo wako ni upendo wangu.